Fahamu kiini cha mapinduzi katika mataifa ya bara la Afrika. Tangu mwaka 2020 hadi sasa kumeshatokea mapinduzi 7 yaliyofanikiwa barani Afrika, huku kukiwa na mengine zaidi ya 10 ambayo yalishindwa. Mwandishi mwandamizi Elvan Istanbul anakuchambulia kiini cha mapinduzi hayo. Mimi ni Mr. Kibaoni. Lakini kabla sijaanza kukusomea kile alichokiandika mwandishi Elvan Istanbul, nikusii kama ndo kwanza unatembelea YouTube chaneli yetu, bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, like and share, ili uwe mwanafamilia na uungane na familia ya watu zaidi 40,000 wanaopata habari kwa wakati stahiki. Tuende pamoja ili nawe uweze kufahamu kiini cha mapinduzi barani Afrika. Wimbi hili la mapinduzi linaturudisha nyuma hadi miaka ya 2010 ambapo nchi za ukanda wa Kiarabu zilikumbana na kadhia hii. Wimbi hilo lilipita na viongozi wanne wa ukanda wa Kiarabu na nchi zaidi ya 8 zilipata misukosuko ya maandamano, vurugu na uasi. Safari hii wimbi la mapinduzi limehamia Afrika Magharibi. Hii ni taa nyekundu kwa viongozi wote waliopo madarakani kwa muda mrefu na wanaotawala kwa mkono wa chuma. Hizi hapa ni nchi na maraisi ambao wametawala kwa muda mrefu madarakani. Rais wa kwanza ni Teodoro Obiang Nguema wa Guinea ya Ikweta. Ana miaka 44 madarakani. Aliingia madarakani tangu Agasti 3 mwaka 1979 kwa kumpindua na kisha kumuua kaka yake Francisco Nguema. Nguema ameigeuza nchi kuwa ya familia yake, akilabata yeye na familia yake, huku wananchi wakikithiri kwa umasikini. Paul Biya wa Cameroon ametawala kwa miaka 41 madarakani. Huyu ndiye rais mzee zaidi duniani akiwa na miaka 90. Pia ni mmoja kati ya maraisi aliyetawala muda mrefu zaidi Afrika. Yupo madarakani tangu Novemba 6 mwaka 1982. Inasemekana rais huyu ni mtiifu kwa taifa la Ufaransa na maisha yake mengi ya uongozi ameishi Ufaransa kuliko hata nchi yake, wakati wananchi wanateseka na njaa. Yupo Rais Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville. Ametawala miaka 39. Alitawala kati ya kipindi cha mwaka 1979 hadi mwaka 1992. Kisha akarudi tena madarakani Oktoba 5 mwaka 1997 kwa kumng'oa Pascal Lissouba. Yupo Rais Faure Gnassingbé wa Togo. Ametawala miaka 18 akiingia madarakani baada ya kuachiwa kijiti na baba yake Gnassingbé Eyadema. Lakini pia rais wa Eritrea Isaias Afwerki amekuwa madarakani kwa miaka 30. Ndiye rais wa kwanza wa Eritrea tangu nchi hiyo ilivyopata uhuru wake Aprili 1993 toka kwa Ethiopia. Ametawala nchi hiyo kwa mkono wa chuma, akiwabana wapinzani na kuwanyosha wakosoaji wake. Ismaili Omari Guelleh wa Djibouti ametawala nchi hiyo kwa miaka 24 akiwa madarakani. Alichukua madaraka mwaka 1999 toka kwa mjomba wake Hassani Gouled Aptidon ambaye alianza kuitawala nchi hiyo toka uhuru mwaka 1977 Alishinda chaguzi za mwaka 2005, 2011 na 2016, lakini chaguzi hizo ziligubikwa na udanganyifu. Alassane Ouattara wa Ivory Coast ametawala miaka 13 akiingia madarakani kwa nguvu za kijeshi kufuatia uchaguzi uliogubikwa na vurugu baada ya rais wa wakati huo Laurent Gbagbo kuyakataa matokeo. Tangu wakati huo amekuwa na utawala mbovu na kuonea wapinzani na raia. Rais ambaye anatufungia duru hili la kutazama mataifa ambayo yametawaliwa na rais kwa muda mrefu ni Rais Yoweri Kaguta Museveni wa nchi ya Uganda. Huyu ametawala Uganda kwa miaka 37. Ni jirani yetu. Huyu aliingia madarakani kwa nguvu ya mtutu wa bunduki. Amekuwa akiwanyoosha wapinzani wake na wakosoaji wake kwa muda mrefu. Shukrani zangu za pekee nizipeleke kwa mwandishi wa makala hii Elvan Istanbul, lakini pia ni kushukuru wewe msikilizaji na mfuatiliaji wetu wa Mandai Online TV kwa kukubali kuungana na familia hii kubwa yenye kuhabarika, kuelimika na kuburudika kwa wakati. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia. Komenti, like na kushare. Bila shaka utakuwa umefahamu nini kiini cha mapinduzi barani Afrika.